Watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Harmonize ameimba yoyote katika hii verse ya pili kwenye huu wimbo wa Kama. By the way, tunafahamu kabisa kwamba ingoma inahusu mapenzi ama tunaweza kusema ni kuhusiana na mahusiano. By the way, kila mmoja Anjella ana wish ampate mtu tu, kama akimpata anaahidi atampenda na vitu vingine kama vile atampeleka kwa mama. Lakini pia Harmonize naye pia vile vile ndicho ambacho amekizungumza, ameahidi kwamba akimpata atampeleka kwa Mama Konde, lakini pia atahakikisha kabisa kwamba anampenda kwa sababu atamfanya basi awe unique, tofauti na wanawake wengine. Sasa sisi tunaamini kabisa kwamba ile ni jibu ama ni moja pia kati ya kijembe kizito sana na message ambayo ametamani iweze kumfikia Sara. Lakini pia kuna mazito ambayo Kajala anatakiwa ajifunze, maana Harmonize ameonyesha kwamba tabia yake ya kuhangaika hatoiacha, lakini anachotakiwa anataka yule mwanamke mwenzie ambaye watakuwa wanafanana, ambao watakuwa na ile fate moja, yani hatima moja, kwamba atamvumilia na kila ukichambo yeye atauonyesha, basi ataweza kusimama nao. Mimi nataka nikusogezea verse ya Harmonize, alafu wewe pia utakuja kunieleza kitu. Sasa ili ujiandae kunieleza kitu, hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, pale unatufollow kama ni Facebook, Instagram, lakini pia na Twitter. Unaendelea kuwa mfuasi wetu na kuzidi kupata update mbalimbali zinazokujia na zinazogonga vichwa vya habari. Sasa kiukweli ameweza kuzungumza kitu kizito sana. Kwanza kabisa anaanza zake chorus, anaendeleza ambacho anakitamani. Anasema kama nikimpata nitampeleka kwa mama. Akaendelea kusema uzuri wa mke ni tabia, sura, shepu vinachangia tu, lakini tabia ndio ya muhimu. Akaendelea kwa kusema msafi kutakata, kifuani pawe dodo, awe anatulia, asiwe kiruka njia, anipe nachotaka tena, naahidi nyumbani nitarudi mapema, ila bahati mbaya akichelewa atasema sorry, awe chanda chema nisije kugongewa. Kufollow warembo azoee, yani sasa uko Instagram kufollow warembo bidada azoee. Lakini akaendelea kusema sio maswali kama niko nida, sipendi mayoe. Alafu akasema kinga akiikuta asiulize za kazi gani, simu nikipokea chooni asiulize ni nani, mbona unaona umeganda online, unaona vitu kama hivyo, yani maswali, mbona umeganda online, unachati na nani, atazamwizi 40 akinifuma aone tu utani. Alafu akaendelea kwa kusema kama akimpata atampenda, lakini pia atahakikisha kabisa kwamba anampeleka kwa Mama Konde, alafu wapokee zile bless, alafu mambo yaendelee. Ndio hapo sasa wataendelea na kufunga ndoa na mengine kama hayo hapo. Sasa mimi nataka nianze kuchambulia hii verse ya Harmonize. Kwanza kabisa anaeleza ya kwamba uzuri wa mke ni tabia, so means kwamba kuna kitu ambacho alikuwa amekimiss, alafu alikuwa anakitafuta kutoka kwa mwanamke mwingine, na ndio maana akaweza kumwacha Sara. Akasema kabisa kwamba shepu na sura huwa vinachangia, so hiyo ni moja pia kati ya ujumbe ambao ameutuma kwa Sara, lakini pia huu tunaweza kusema unamuhusu pia na Kajala. Kwa hiyo hiyo aweze kuweka kichwani, aamini kabisa kwamba alichopendewa na Harmonize ni tabia. Lakini akaendelea kwa kusema msafi kutakata, kifuani pawe dodo, awe ametulia, asiwe kiruka njia. Lakini pia vile vile akazungumzia na masuala ya kwamba yeye atakuwa anajitahidi kurudi nyumbani mapema, lakini ikitokea tu bahati mbaya akiweza kuchelewa atasema sorry. Harmonize alikuwa anatambua kosa lake, lakini cha muhimu ni kwamba maybe alikuwa anaomba msamaha, lakini akawa asikilizi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuchelewa ni bahati mbaya, naye atajitahidi kuwahi. Lakini pia ni ujumbe ambao umeutupa kwa Kajala vile vile, na akasema kabisa kwamba kiukweli anachohitaji awe chanda chema ili aweze kumvika pete, na akaendelea kwa kusema tu anahitaji mtu ambaye ametulia, lakini asije akasaidiwa kwa namna moja ama nyingine, kama tunaelewa vile mshikaji wangu. Lakini akasema kabisa ya kwamba awe pia mvumilivu, awe mstaarabu, awe na hekima, kwa sababu Harmonize bado ni mwanaume. Kwa hiyo kunaona warembo Instagram nini huko kwenye mitandao ya kijamii atakuwa anaona na ataendelea kuwafollow kama kawaida. Sasa azoee tu, alafu amvumilie, kwa sababu yeye hapendi maswali kama yuko nida. It means kwamba kama tunavyofahamu tabia za wazungu, huwa wanapenda clear tu answer. Kama amekuuliza kitu basi uhakikishe kabisa kwamba unamjibu vile ambavyo amekuuliza. Hii kuonyesha kabisa kwamba ni tabia ambayo ilimchosha Harmonize kuulizwa maswali kama yuko nida, kwa sababu hapendi mayowe. Lakini pia akaeleza kabisa ya kwamba kama kweli anampenda mwenza wake basi atamlinda. Kwa hiyo akikuta kinga kwenye mfuko wake asiulize ya kazi gani, kwa sababu ataelewa tu kwamba huyo mtu bwana alizidiwa, lakini by the way ananipenda na ndio maana anajilinda. So hapa ameweza kutupa ujumbe kwa Kajala.
Kwamba ikitokea by any means akaweza kukutana na kinga kwenye mfuko wa suruale ama sehemu yoyote tu ambayo ataikuta kwa Harmonize na anajua kwamba yeye siye moja kati ya mtu ambaye ameweza kuitumia, avumilie na asimuulize, kwa sababu anajua ni za kazi gani na anajua anamjali na anataka kumlinda, anamthamini na ndio maana ameweza kufanya hivyo. So hii inazidi kuonyesha kabisa kwamba Kajala anatakiwa ajipange aisee, kwa sababu Harmonize amezidi kuonyesha kabisa kwamba sio kwamba atatulia sana, lakini anataka mtu tu ambaye akimpata basi aweze kumpeleka kwa mama, alafu awe chanda chema ili aweze kumvisha hiyo pete. Mimi ni entertainer wako ni ana subscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Bye bye.